Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yake kule akaangalia gereza la kule kwangu mheshimiwa ni la kilimo. Kilimo kwanza, lakini kilimo hawana zana za kilimo, wapelekee trekta. Polisi wetu kule matairi ya gari ni shida, polisi na Manyere, petroli, mafuta ya diesel ni shida. Ukienda vituo vya pembeni kama vile Kirando na Kabwe ndio hali kadhalika, havifai hata kuviona kwenye macho. Vile vile idara ya uhamiaji Kabwe, ukienda kuangalia idara ya uhamiaji, Mheshimiwa Waziri, hali yao ni mbaya. Hauna, wako mpakani, Wakongomani wanaingia kila sehemu pale pale Kabwe, lakini hawana chochote cha kuwasaidia. Sasa Mheshimiwa Waziri, lazima ufikirie vitu vya pembeni pembeni. Kwanza mimi natoa pongezi sana kwa polisi. Tuko hapa majumbani, tuko hapa bungeni. Mimi nakaa kule na Manyere, mke wangu yuko na Manyere, anaenda na polisi. Wala sina habari, nikimpigia simu asubuhi, vipi hali, anasema hali salama. Wote tuko hapa, familia zetu ziko vijijini kule, wanaotulinda kule ni polisi. Lakini nashangaa na kama mbunge anasema hapa habari ya polisi, ndugu zangu, hivi polisi wa Kigoma masaa matatu tu, kila mtu atatoka bungeni hapa, atakimbia mbio, hakuna atakayebaki hapa, hakuna atakayebaki. Polisi wasema leo tuna mgomo kama daktari walivyogoma vile Muhimbili, hakuna atakayebaki hapa. Lazima tuheshimu jeshi la polisi, ndugu zangu, wanafanya kazi kulinda mali zetu na sisi wenyewe. Tumekaa hapa miezi mitatu tukipiga simu majumbani kwetu, hali salama kabisa, hakuna hata mmoja ameingilia nyumbani kwake kuvunja nyumba. Mimi na Manyere, mheshimiwa mwenyekiti, sina hata mlinzi nyumbani kwangu, yuko mke wangu na watoto, lakini yuko salama kabisa. Sasa nashangaa unasema habari ya jeshi la polisi. Ndugu zangu, tulifika pabaya. Mimi namheshimu sana Rais John Pombe Magufuli kwa maamuzi aliyochukua kupiga marufuku mikutano. Tukiwa hapa bungeni wanakwenda kule majimboni. Nilizungumza mimi awamu ya 4, kuanzia asubuhi, magazeti, radio, television ni kutukana. Anatoka na mwenda wazimu mmoja anajiita mwenyekiti, anaanzisha mkutano kuanzia asubuhi ni kutukana, anatukana diwani, anatukana mbunge, anatukana rais. Sema kweli kulikuwa mna nidhamu. Wote mnakumbuka hapa tulikuwa kija mikutano hawa jamaa. Ndugu zangu, hawa jamaa ilikuwa ni hatari. Peoples, waita peoples ni kuharibifu hali ya juu. Nimeshuhudia kule kwangu hawa jamaa wamechoma manyumba mpaka kina mama wamepigwa na mimba zimetoka Kirando, kwa ushahidi ninao. Leo mnakuja kusema polisi polisi, mlijifanya polisi nyie, mlishika kweli sheria mkononi. Ilikuwa watu hawatembei, ndugu zangu, mnatishia. Mimi na Yusuf Magufuli amenyosha nchi, amenyosha nchi vibaya hii. Ilikuwa nchi imefikia pabaya, mlijifanya nyie madume nyie, lakini leo amewashikisha. Kusema kweli, tunaishi kwa amani na utulivu. Ilikuwa sehemu mbaya sana, kama Kirando kule mpakani, tena ndio kulikuwa kubaya zaidi. Mlikuwa mnakuja vifua mbele. Leo kusema kweli, tunashukuru serikali ya awamu ya 5, tunatembea na sisi vifua mbele wakati wetu. Mlikuwa mnadhalilisha wakati wa uchaguzi mdogo tu, mnaiba masanduku ya kura, mnachoma masanduku ya kura. Ushahidi kabisa, jimbo la kwenda kwa Malocha mlichoma masanduku nyie. Kirando wakati uchaguzi wa serikali ya mitaa, CHADEMA walichoma masanduku ya kura. Ilikuwa nchi imeharibika. Sasa imerudi nidhamu. Huu ni nidhamu ya hali ya juu. Naomba jeshi la polisi liendelee na mkazo huu huu. Mlikuwa tumetupeleka pubaya mpaka wana CCM wanaogopa kuvaa mpaka nguo za kijani, mnawatishia. Na nyie sasa ni wakati wenu kuacha kuvaa magwanda. Tunakwenda kinidhamu, zamu kwa zamu. Ndugu zangu, lazima tuliona sisi wote nchi ilipofikia, tulifikia pabaya. Mimi nimekaa kule, mtu anakuja, mheshimiwa mwenyekiti, anaitisha mkutano, mnakaa mnamuona kuanzia asubuhi ni matusi tu, anamtukana rais wa nchi. Nilimwambia rais wa awamu ya 4 mimi, Jakaya Mrisho Kikwete, nilimwambia mheshimiwa atakuja kukata mtu kichwa, alafu wewe ndio utaona mahakamani. Sitakubali wewe rais wa nchi unatukanwa, mimi nasikiliza. Na mapolisi, mheshimiwa mwenyekiti, wanasikiliza, hawachukui hatua yoyote. Tulifikia pabaya, hata polisi walikuwa hawachukui hatua yoyote.
Kwa ushahidi ninao. Nilizungumza mimi. Wanakumbuka tulikuwa wabunge awamu ya 4 hapa. Nilizungumza mimi. Nikaambia Mheshimiwa Kikwete, hawa jamaa wakija kwangu na Manyere, wakikutukana tu, takata kichwa cha mtu. Wamezidi. Hakuna nidhamu. Dunia nzima kuna nidhamu. Lazima tuheshimiane. Leo rais ameweka nidhamu ya hali ya juu, tumunge mkono na sisi tuendelee tufanye kazi. Na mimi naunga mkono serikali. Kusema kweli ndio tumesema TV live, namna wanazungumza ovyo ovyo live gani? Mazungumzo gani haya? Wanarekodi kwenye YouTube, wanasambaza, lakini hotuba zote mzee ni kichaka, ni kuchochea. Angalieni ndugu zangu, angalieni ndugu zangu nchi zingine, angalieni Libya. Tangu leo amefariki Gaddafi miaka mingapi? Libya imetulia mpaka leo? Libya haijatulia mpaka leo. Mshukuru nyewe mmekaa hapa, familia zenu kule nyuma mkipiga simu ni salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.